Mama ng'alecho matotwa bichu. Kidogo. Matotwa bichu. Angot komach keosin matotiny bichu.
Mama ng'alecho.
Hawa ni Alshabaab bwana, wanajifunza.
Wacha tumeze hii marisasi kabisa. Kama watu 20 amekufa.
Hii ni kitu yenye inaonekana ya kwamba alikuwa anataka kuitoa ubongo.
Ingia ndani, ingia ndani uone. Hii matiagasi mungetumia tu, maana alikuwa tu mungetumia tear gas tu.
Ngorong bango. Ngorong en.
Mnatua bure tu bure.
Na kama mwenyewe amekataza kitu, si mnarudi pole pole.
Haya, hata kwa hospitali marisasi ni ya nini na kulikuwa hakuna maneno. Ona.
Wacha tukule hii marisasi, si ni pesa yetu.
Majina naitwa Daniel Koech. Mimi ni mkaaji wa hapa Ang'ata. Sisi tulikuwa tunapalilia kidogo kidogo, tunasikia mlio ya risasi kidogo kidogo, watu wameanza kupiga ovyo ovyo, kuinuka kidogo ndio watu wameanguka. Sasa tunashindwa jameni, kama ni shamba Ruto angechukua shamba, lakini hawajawahi watu jameni. Tunatumiwa haki, tuko na haki kwa hii shamba yetu juu hatukuiba. Tunaomba tu mheshimiwa atuangalilie haki yetu, atufuatilie. Saa hii Tuko na kilio kubwa juu tumepoteza ndugu zetu na tumepoteza na hakuna haki ambayo tunashughulikiwa. Sasa tumejeruhiwa, sasa sisi tumekuwa vilembe. Ha? So hatuna maneno mengine.
Kutoka Angata Barrikoi. Kuna kisanga ambaye hii serikali tuoneshe maajabu siku ya leo. Wamekuja kwa shamba ya watu wakipalilia na kuua watu watano. Na hii maneno ya hii shamba tulipewa na Moi 30 years na tuko naye title. Na hii Jubat na serikali hatueleze kama hii shamba ni yetu, anatuulia watu bure na shamba ni ya wananchi. Ruto, kama hii shamba ni yako, utueleze. Watu wanatumia marisasi, live bullets kwa wananchi ya Kenya. Sisi ni wenyeji wa Kenya hii na shamba ni yetu na tuwezi toka katika hii eneo. Watu wanauawa bure. Haki ya Mungu, watu wanauawa bure kwa shamba yao. Mimi nimezaliwa hapa Angata 30 years tukipewa na Moi. Uhuru akakuja for 30 years. Saa hii tunakuja pigwa risasi kwa shamba yetu. We have got titles na tulipewa na serikali. What government is this? Watu watano wamelala hapa, wengine anapigwa kwa shamba. What kind of government is this? Ruto, sikia, kuja Angata utueleze kwa nini zinapigwa. Ntutu kama Angata utueleze kwa nini watu wanapigwa. Sunguli kuja, tumeongea na Sunguli, watu wanapigwa, serikali haoni.
Majira, watu ambao wameangamia kutokana na kisa hicho ni wangapi?
Watu ambao wameuawa saa hii tayari ni watu watano na watu wawili wamejeruhiwa, walikuwa wako shambani wakipalilia. Weko naye swali lingine. Kitu mimi nataka niseme, hatukuja Angata tunyanyaswe. Wale watu wameuawa, ng'ombe ameibiwa hapa. Ng'ombe akiibiwa aende, hakuna serikali ambayo anashughulika. Juzi ng'ombe 13 waliuawa, mahindi yanafyekwa, lakini serikali hashughuliki. Akifika maneno ya shamba, watu wanauawa. What kind of government is this? Kama MCA Angata representative ya watu, serikali yote akuja Angata atueleze kwa nini anataka nyang'anya sisi shamba. This is very bitter. Tulilielect, tulipiga kura. Hata saa hii mahindi amefyekwa, lakini serikali they are not husiki. Ng'ombe ameibiwa, hafuatwi. So ninasema serikali yote mpaka Ruto akuja atueleze kwa nini watu wameuawa kwa shamba yao. We have got genuine titles. Kama nyinyi nataka nijue, hata mimi niko naye. Watu wako naye title genuine, wamekopa naye loan for 30 years. Sasa mimi nasema hiyo kitu akome na watu wawachwe. Na hii watu hii Juba taende ndani na hiyo askari ambaye ameua watu. Mimi nataka nisikie bai na watu wa haki ya binadamu wakuja Angata, alafu tuone. Mungu awabariki.
Ninaitwa Langat. Mimi ni clinical officer in charge kwa hii health center, na kitu wana wako tumeweza kupata fatalities kutoka community ambayo inasemekana kumekuwa na mgogoro hapo nje, so wameweza kufika watu wamepigwa risasi na tume confirm kwamba wameweza kupoteza uhai wao.
Peter Rotich. Hii kisaka ilitupata tukiwa nikiwa ninapalilia kwa shamba, ndio akaanza kupiga marisasi juu mpaka akanipa hiyo majeraha ambayo mnaiona kwa kichwa. Hiyo ndio shida yenye ilikuwa ilitupata tu kwa shamba, ndio wakaanza kupiga marisasi, ndio hiyo risasi ikanipata kwa kichwa.
Na wenye waliwapiga risasi ni maafisa ama watu wa GSU ama
Ni maofisa tu wa serikali sababu hatukujua, hatukuwaona ni akina nani, lakini sikuwaona ni akina nani, lakini niliona tu ni watu wa serikali ndio walitupiga marisasi.
Wanne walikuwa washakufa, mmoja alikuwa in a critical condition, ndio alikuja akasuccumb tukiendelea kumhudumia. Kulingana na ile exam nimeweza kuona, Ni gun wound, ni gun wound.